ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Leo tumewaita kwa ajili ya kuwapa maendeleo kuhusiana na misako maalum ambayo tulitangaza wiki iliyopita ikilenga kuwatafuta watu wanaojihusisha na vitendo vya kupiga ramli chonganishi, lakini pia na baadhi au waganga wachache wa kienyeji ambao wanaendesha shughuli zao bila kusajiliwa na matukio mengine kupitia hiyo misako ya kuondoa uhalifu na mazalia ya uhalifu kwa ujumla. Taarifa yenyewe ni kama ifuatavyo. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza tumefanya misako dhidi ya watu wanaojihusisha na uhalifu ambayo tumeianza tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka huu, na tumefanikiwa kukamata waganga wa jadi au waganga wa kienyeji 33 ambao wanajihusisha na kufanya ramli chonganishi na kufanya shughuli za uganga bila kufuata taratibu za kisheria zilizowekwa. Pia tunawashikilia wanaume watano kwa kosa la kuruhusu kuingiliwa kinyume na maumbile. Bila shaka tunafahamu tumekuwa tukipokea taarifa kutoka kwa wananchi mbalimbali kuhusiana na vitendo hivi vya ushoga lakini na usagaji. Wananchi wamekuwa wakihamasika kutoa taarifa mbalimbali kwa jeshi la polisi, na sisi tukizipata tunazifanyia kazi. Kwa hiyo wakati tukifanya hii misako pia wananchi walijitokeza na kutupatia taarifa ambazo tumezifanyia kazi na hatimaye kukamata hao wanaume watano. Sambamba na operation hii ambayo ilikuwa inaendelea, na operation hii kama nilivyosema kwamba ni endelevu, pia tuliendelea kupokea taarifa sasa kutoka kwa wananchi wema ambao wanakerwa kuendelea kuona vitendo vya kihalifu, vitendo vinavyoleta machukizo kwenye jamii vikiendelea. Kwa hiyo wametupatia taarifa mbalimbali za kufanyia kazi. Sasa mnamo tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka huu, jeshi la polisi mkoa wa Mwanza tuliweza kupokea taarifa kutoka kwa raia wema ambao ni wakazi wa mkoa wa Mwanza na kutueleza kwamba huko katika saluni ambayo inaitwa Unique ambayo ipo eneo la kata ya Buzuruga na eneo la Nyamuge wilaya Ilemela, kwamba kuna vijana wa kiume wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ndipo tarehe 24 mwaka mwezi huu wa 5, ilikuwa ni muda wa jioni sasa, tukaandaa mtego, tukaandaa askari wetu wakaenda kufanya ukamataji kwenye lile eneo. Sasa askari wetu waliweza kuwakamata hao watu ambao walikuwa wametolewa taarifa na wananchi. Watu hao waliweza kukamatwa, majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Ramkit Barkabit, huyu ana umri wa miaka 26, mkulima na mkazi wa Buzuruga. Wa pili anaitwa Daniel Omari, huyu ana umri wa miaka 24, mkulima na mkazi wa Buzuruga. Wa tatu ni Ernest Malongo, miaka 20, mkulima na mkazi wa Meko. Mwingine ni Jefta Joseph, miaka 27, mkulima na mkazi wa Kiseke. Wa tano ni Edward Abel au Shija jina maarufu, miaka 30, mfanyabiashara na mkazi wa Nyamunge. Hawa wote tumeendelea kuwahoji kutokana na hizo tuhuma kwamba wameruhusu miili yao kuingiliwa kinyume na maumbile. Sasa watuhumiwa hawa wameshikiliwa kwa sababu kubwa mbili. Ya kwanza ni kwa sababu ya hizo tuhuma zilizoletwa kwetu, kwa sababu jeshi la polisi linalo jukumu la kuchunguza kwa kuwahoji, lakini pia kwa kupata ushahidi, ikiwa ni pamoja na kuwafanyia vipimo vya kitaalamu ili kuona hizo taarifa zilizotolewa na wananchi ziko vipi. Kwa hiyo kwenye eneo hilo tunashirikiana na wataalamu wetu kutoka kwenye hospitali zetu Zilizoko katika mkoa wa Mwanza, lakini pia tunahusisha na wenzetu wa ustawi wa jamii katika kuhoji kwa pamoja. Hiyo ni upande mmoja, lakini hawa ndugu pia tumeendelea kuwahoji na kuwakagua, kuwafuatilia, tumebaini kwamba hawa wote ni wanaume, haina ubishi kwamba hawa ni wanaume. Kwa hiyo uchunguzi utakapokuwa umekamilika, kwa sababu kuruhusu mwili wako hasa wanaume kuingiliwa kinyume na maumbile ni kosa kwa mujibu wa sheria za nchi yetu, basi ushahidi ukipatikana watafikishwa mahakamani. Nichukue nafasi hii kuwaomba wakazi wa mkoa wa Mwanza kutoa taarifa kwa jeshi la polisi kuhusiana na vitendo hivi, lakini watoe taarifa zenye ukweli zisizolenga kumuumiza mtu kwa namna yoyote ile. Na sisi jeshi la polisi tuko tayari katika kuzifanyia kazi hizo taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa kadri ya sheria za nchi yetu zinavyotaka.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.